Hujakosea mtazamaji, hujakosea msikilizaji, ni ndani ya Walk with Sagini na mie ni Jason Sagini the Sports Archbishop katika mechi ya nchini Uingereza hii leo, Manchester United dhidi ya Arsenal katika uwanja wa Old Trafford.
And welcome everyone to England's Northwest. The action soon to get underway here at Old Trafford. I'm Derek Ray, joined here in the commentary box as always by Lee Dixon, and we've got Premier League action coming right up.
Maana siku ya Jumatatu kuna mechi hii mida ya saa 4 usiku, na kama ilivyo ada hapa tunapiga preview kuona kama mambo itakuwaje siku hiyo ya Jumatatu.
It is Manchester United up against Arsenal.
Manchester United dhidi ya Arsenal uwanjani Old Trafford kwa muda usio mrefu.
Hi Dave, thank you. Well, both managers will be reminding their players how important it is to start off the game really quickly.
Angalia jedwali hapa ni kwamba Arsenal nafasi ya pili, nayo Manchester nafasi ya 4, lakini kule nchini Uingereza ni kwamba Manchester nafasi ya 8 kwa alama 8, nayo Arsenal nafasi ya 4 kwa alama 11.
Really attack the opposition right on the back foot. See what comes of that. Hopefully we get a good game.
Na ni kwamba katika timu ya Manchester mkufunzi Ole Gunnar Solskjaer amemwaminia sana huyu kinda wa miaka 21 Marcus Rashford ndiye ambaye atakuwa anabeba neema na kudura za timu hii ya Red Devils uwanjani Old Trafford.
I'm sure the video analysis will have identified Marcus Rashford as one of the main threats they've got to deal with. Basically, you've got to keep him out of the box because he's got such a brilliant finishing ability that you give him half a yard, he controls
Kumbuka matangazo haya ni kwa hisani ya FIFA 20 na pia Para 182x kwenye mtandao wa YouTube. Kumbuka kwamba basi pia unatuma rafa yako kwenye comment section kwamba unapitia matangazo haya, pia unasikiliza ukiwa wapi, na je, itakuwa ni Manchester au ni Arsenal? Utabiri wako pia utakuwa ni muhimu sana ndani ya kipindi hiki cha Walk with Sagini. Wanasalimiana vikosi vyote vile hapa katika uwanja wa Old Trafford, wanasalimiana sana kuweza kumkaribisha mgeni, maana unajua kwamba siku zote mgeni mkaribishe kwa moyo mkunjufu, roho safi, asije akaondoka akiwa na roho chafu. Angalia pia mashabiki pia wanachangamka vilivyo kuweza kupiga picha na wapenziwe pia ama pacha wao.
Manchester United have chosen this particular
Tuangalie kikosi cha Manchester kinasemaje? David De Gea mchumani, Wan Bissaka, Lindelof, Maguire, Luke Shaw. Alafu kikosi cha kati ni kwamba Scott McTominay pamoja na Paul Pogba anapiga urejeo katika mechi ya leo. Andreas Pereira, Lingard, Marcus Rashford kushoto, naye mshambuliaji wa kipekee ni Anthony Martial kwa upande wa United. Na sasa kunasemaje? Barale ndo mchumani, Michael Nice kulia, alafu Sokratis Papastathopoulos, David Luiz, Nacho Monreal kushoto, katikati kiungo kati ni kwamba Torreira, Granit Xhaka kama ametajwa kama nahodha mpya wa timu hii, naye Nicolas Pepe 72 million pounds, Ozil, Aubameyang na Alexander Lacazette kule mbele kabisa. Tuma rafa yako ambayo unasikiliza kutoka wapi na pia unapokea matangazo haya kivipi ama kwa njia iliyo gani? Ngome ishaanza hapa, dakika ya kwanza mchezo, anachukua Scott McTominay katikati uwanja kumtafuta Jesse Lingard, kupiga kushoto kumtafuta Marcus Rashford. Sasa Rashford piga chenga bila kubali huko kumtafuta Lindelof nyuma kabisa. Lindelof anapoteza kwake Aubameyang. Aubameyang anachukua Aubameyang kumtafuta Lacazette, anampata vizuri kabisa kwake Nicolas Pepe. Nicolas Pepe kumtafuta sasa yule mchezaji mwite Aubameyang, anampata vilivyo kwake Lacazette tena, kwake Lacazette tena. Lacazette anaangalia piga wapi? Piga pass kumtafuta Mesut Ozil. Ozil kwenye kijisanduku huku. Piga, anakataa Hario Lindelof huku. Refa anasemaje?
Well, he was just a fraction offside then.
Ilikuwa ni madhambi la alikuwa ameshaotea huyu Pierre-Emerick Aubameyang, kwa maana alikuwa ameshajenga jumba la ghorofa 7 katika ardhi ya serikali ya Riparian Land. Mchezaji huyo kutoka Gabon, Pierre-Emerick Aubameyang. Sikiliza fauli ile, anapiga David De Gea kwake Lindelof kumtafuta Wan Bissaka kulia kwa uwanja huku Wan Bissaka Sezuka Yosefu kumtafuta mchezaji Scott McTominay.
With McTominay.
McTominay angalia piga wapi? Mdokezea mwenzake Anthony Martial. Martial kumtafuta McTominay tena huku pasi zinaungana hapa vizuri kabisa kwa Wan Bissaka tena. Wan Bissaka naye anapiga tena vizuri kabisa kumtafuta kwa McTominay tena. McTominay kwake Wan Bissaka kulia kwa uwanja. McTominay kumtafuta Pereira. Pereira anakataa huku mchezaji Nacho Monreal Vega, bila shaka inakuwa ni fauli ile.
Certainly wasn't a clear tackle.
Inakuwa ni fauli Nacho Monreal anaweza kupata.
Referee has got to book him, I think.
Nacho Monreal, refa anasemaje? Kadi ya njano inashuka hapa dakika hii ndani ya kipindi hiki cha Walk with Sagini.
Referee not the yellow card it is.
Nacho Monreal anaweza kupata kadi ya njano baada ya kumvyega mchezaji Andreas Pereira nje ya kijisanduku, inchi kama mbili hivi nje ya kijisanduku, bila shaka anaweza kumvyega hapa.
Difficult for players and officials. Well, it changes completely of your game, the way you play your match, especially if you're a defender. You start thinking about instead of executing.
Sikiliza fauli hii, anaanza kuichanja Marcus Rashford. Rashford anaangalia vizuri kabisa, anapima vizuri kabisa. Dakika 10 ya mchezo, leta cross kumtafuta Pereira na mkosa, anachukua David Luiz kwake Lucas Torreira, Torreira kwake mchezaji Nacho Monreal, Monreal kwake Torreira tena, Torreira kwa anapiga wapi? Piga kwake Pierre-Emerick Aubameyang. Counter attack kwa timu Arsenal, Pierre-Emerick Aubameyang kumtafuta mchezaji Lacazette na mkosa huko, anachukua Lindelof kwake Maguire, kwake Wan-Bissaka huku, Wan-Bissaka kwake mchezaji Andreas Pereira. Pereira anaangalia piga wapi? Piga tena vizuri kwa Wan-Bissaka tena, Wan-Bissaka kumtafuta mchezaji Rashford, Rashford piga tena kwake Paul Pogba kwenye kisanduku, Paul Pogba apiga, anakataa bana no, kwake mchezaji Nicolas Pepe anaondosha vilivyo kwake Mesut Ozil, Ozil kwake Mesut Pabero Aubameyang sasa, Aubameyang kwake Mesut Ozil tena piga ndefu kumtafuta Aubameyang, anampata ula tuangalie itakuwaje, anakuja kule Aubameyang vizuri kabisa, anaupata ule mpira, leta cross, anakataa Lindelof, inakuwa ni kona.
Well, that came off the defender, so it'll be a corner.
Eish. Dakika 14 ya mchezo, bado ni Manchester 0 Arsenal 0. Tuma rafa kwa kwamba itakuwa ni Manchester ama ni Arsenal siku ya Jumatatu usiku. Sikiliza kona hii, anakuja kuileta Lucas Torreira kwa Mesut Ozil, piga chenga mbili na kataa huko, anachukua mchezaji Andreas Pereira. Pereira anapiga ndefu kumtafuta Anthony Martial. Counter kwa timu ya Manchester United. Anasaka mzuri kabisa mchezaji Nacho Monreal, akiangalia wapi, piga tano kwa mchezaji unaona angalia piga wapi? Kwa Jesse Lingard. Jesse Lingard anamtafuta mchezaji Anthony Martial. Martial kushoto kwa uwanja huku, leta cross namna gani bado. Anaangalia huku huku. Anaangalia piga kwa Jesse Lingard. Jesse Lingard piga na kataa huku Nicolas Pereira kwa ni kona ile. Naam, bila shaka ni kona. Eish, ngome ishashika kasi hapa dakika 25 ya mchezo.
And behind it goes for a good session of a corner here.
Manchester 0 Arsenal 0. Sijui itakuwaje siku ya Jumatatu. Sikiliza kona hii, Andreas Pereira kumtafuta mchezaji Anthony Martial anamkosa.
He's driven in the corner.
Chukua mchezaji sana leo Jesse Lingard anampata yule, bila shaka anachukua na mchezaji yule Alexander Lacazette kwake Mesut Ozil, Ozil kwake Torreira, Torreira kumtafuta Aubameyang tena, Aubameyang kwa Nacho Monreal kushoto kwa uwanja huku, angalau piga wapi, piga counter nzuri kabisa kumtafuta Aubameyang sasa, Aubameyang piga tani kwake katika uwanja kumtafuta Mesut Ozil, Ozil Mustafa kwake Pereira, kwake Lacazette sasa, Lacazette ananyang'anywa na mchezaji Pereira kwake mchezaji Maguire kwake tena Lingard, Lingard kumtafuta na piga dafra huku kwa Lucas Torreira, ananyang'anywa huku vizuri kabisa Nicolas Pepe, Nicolas Pepe 72 million pounds anapanda vilivyo kulia kwa uwanja, anapiga pasi mbovu, anachukua Paul Pogba kumtafuta Luke Shaw, Luke Shaw kwake Maguire, Maguire kwake Wan Bissaka kulia kwa uwanja huku nyuma kabisa kumtafuta McTominay, McTominay mstari katikati huku Lingard, Lingard angalia piga wapi, piga chenga mbili za kubali huku, anapiga wapi kumtokeza mchezaji mwenyewe Martial, ananyang'anya David Luiz pale, David Luiz kumtafuta Torreira sasa, Torreira kumtafuta Nicolas Pepe, Nicolas Pepe anapanda vilivyo bila shaka ni kwamba anapanda kule kulia kwa uwanja na anapiga wapi, piga chenga nzuri na kubali huku kwenda Paul Pogba, anaangalia piga hapa, anamwacha Paul Pogba vilivyo, anapiga sanzuka Yusuf huku mchezaji Nicolas Pepe kulia kwa uwanja, cha cross namna gani, anaangalia piga wapi, leta cross, anakataa huku Luke Shaw kwake Samson Lingard, Issa Lingard kulia kwa uwanja kumtafuta nani, McTominay, McTominay piga through pass na kataa huku na na Granit Xhaka.
This is Nacho Monreal. Pierre-Emerick Aubameyang. Ozil. Lacazette. Arsenal finding avenues to attack from. What can they do from here? Well, Manchester United on the back of what was a season of ups and downs for Ole Gunnar Solskjaer moved into the job replacing Jose Mourinho. They went 12 league games unbeaten, really keep that flame burning. No doubt when he went into the job, did have an effect. Effective new manager plus Solskjaer's a Man United man.
Refa anasemaje?
Dropped off.
Ilikuwa ni offside.
Some of those players have paid the price.
Naam.
And the free kick awarded to Manchester United.
Dakika 88 ya mchezo ndani ya Walk with Sagini. Naitwa Jason Sagini, the Sports Archbishop. Tumara fako na sikiliza matangazo kwa wapi na unapokea vipi matangazo haya? Anachukua Selim Gadi, mashambulizi kwa Manchester United. Anapiga na nyang'anya Nicolas Pepe. Nicolas Pepe kwa Mesut Mustafa Ozil. Ozil piga ndefu kumtafuta Lacazette, anampata, ndio anampata, piga ndefu kumtafuta Aubameyang. Sasa hatari kwa timu ya Manchester kwenye kisanduku kulu Aubameyang, leta cross, anakataa Maguire. Namna gani piga Nicolas Pepe, anakataa huku David De Gea.
Was, but a pretty straightforward save.
Eish. Huyu De Gea ni kana kwamba huwa ana gundi mkononi mwake, maana mara mingi mpira na unyaka vilivyo, utadhani kwamba ni yule nyani kwenye mti.
McTominay.
Sasa ni counter huku Andreas Pereira kulia kwa uwanja, piga tena kubali huku mtafuta mchezaji Jesse Lingard, Lingard ananyang'anya Nicolas Pepe, anakosa kumakinika huyu mchezaji Jesse Lingard. Chukua David Luiz nyuma kabisa kumtafuta, na referee anasema kwamba Sagini, mapumziko yako utakuwa unachukua sasa hivi, maana matembezi yako yamenoga sana. Chukua mapumziko, utarejea kipindi cha pili ukiwa fresh, ukiwa ngangari kabisa. Huyu mchezaji Marcus Rashford hajakuwa mkali sana na nafasi ambazo amepata kipindi cha kwanza, lakini je, nafasi ya pili ama kipindi cha pili atakuwa anapata nafasi ngapi? Tuangalie yote hayo kwenye kipindi cha pili ndani ya Walk with Sagini. Tunarejea kipindi cha pili sasa hivi ndani ya Walk with Sagini kuona Dennis Kazungu anasema kwamba fire fire, kali sana. Asante sana Dennis Kazungu. Andy Troy pia nakuona anasema kwamba kali sana huyo msee wa Chelsea, na kana mpiga magoli mengi, mtafute uweze kumpata, unaona kama utaweza unamfunga.
Second 45 minutes then here at Old Trafford. Rashford can be problematic for opposing defenders.
Naye pia Dennis Njoroge anasema kwamba Lang'ata Best tuko tuned in.
Possession ceded by United.
Asante sana Dennis Njoroge, rafiki mkubwa huyu, shabiki timu wa Manchester United.
Derek is
Tuangalie kiwanja anasemaje. Ngema ishaanza hapa kipindi cha pili ndani ya Walk with Sagini. Jason Sagini the Sports Archbishop anachukua Lucas Torreira katika uwanja kumtafuta mchezaji yule Mesut Ozil Mustafa. Mesut kwake mchezaji Lucas Torreira. Torreira kwake Maitland Niles. Maitland Niles kulia kwa uwanja, anaangalia wapi, leta cross na kwa mwingi anatoka nje na kwa goal kick. Dakika 50 ya mchezo, bado Manchester 0 Arsenal 0.
Well, they've got a few things right in this first half, but not everything.
Marcus Rashford katika Simba hajaweza kupiga shuti hata moja katika lango wala pia kutafuta magoli.
No real chances either. They need to help a little bit more just to get involved in the game.
Kwa hiyo inakuwaje? Anachukua Maguire kwake mchezaji Luke Shaw kushoto kwa uwanja, vuka mstari katikati huku Luke Shaw kumtafuta Paul Pogba. Sasa Paul Pogba kumtafuta Rashford. Rashford ni sandukuni, Lingard namna gani kana kosa huku, chukua tena Rashford hatari kwenye mstari, namna gani Lingard, Lingard! Goli lake la kwanza tangia mwezi Desemba mwaka 2018 kufikia sasa hivi ndani ya msimu huu hajaweza kupiga goli, lakini sasa hivi anapata goli lake la kwanza mchezaji Jesse Lingard, England International, Manchester 1 Arsenal 0. Alipiga chobo nzuri kabisa mchezaji huyu Jesse Lingard na kuweza kuiinua timu ya Manchester kufikia sasa hivi iko mbele kwa goli 1-0. Unai Emery, inakuwaje? Inakuwaje? Unai Emery anainua mikono juu kwa ishara kwamba kitumbua kimeshaingia mchanga hapa, lakini itakuwaje?
Underway once more.
Manchester 1 Arsenal 0 dakika hii ndani ya Walk with Sagini, dakika 56 ya mchezo. Chukua Granit Xhaka katikati mwa uwanja kumtafuta McTominay, McTominay kumtafuta Mesut Ozil katikati mwa uwanja huko Nicolas Pepe kulia huku anaangalia piga wapi kwake Lucas Torreira, Torreira sambulia sasa hivi Lucas Torreira panga upya tena Arsenal, chenga mbili na kubali kwake Nicolas Pepe, Nicolas Pepe 72 million pounds huyu kufikia sasa hivi goli moja nchini Uingereza, anachukua Mesut Mustafa Ozil na Luke Shaw, Luke Shaw kwake Scott McTominay, the future Paul Scholes kwake Anthony Martial, piga ndefu kumtafuta Marcus Rashford na mkosa, anachukua Socrates Papastathopoulos kwake Nicolas Pepe sasa Maitland Niles, Maitland Niles ndokeza mwenzake Alexander Lacazette, Lacazette kwake Lucas Torreira, Torreira na kato huko anachukua Luka Lindelof sasa, Lindelof kwake Anthony Martial, Martial kwake Jesse Lingard tena, mfukaji lile anachukua Sani Martial, Martial kwake Rashford, hatari Rashford na kipa, Rashford, Rashford piga wapi, anakosa kumakinika mchezaji huyu Marcus Rashford, ya kunji na kumwingi inatoka nje, inakuwa ni throw in kuelekeza lango la timu ya Arsenal.
Xhaka with it.
Da!
And a substitution.
Na wakati huo na kwamba basi bali kunafanyika hapa kwa timu ya Unai Emery, anatoka mchezaji Nicolas Pepe anaingia Henrik Mkhitaryan, chukua katikati mwa uwanja huku, Rashford wapi nje, alikuwa ni Rashford yule.
Lacking accuracy.
Esh, alipiga vizuri kabisa tobe la kombora, lakini ilikosa kulenga lango, ikaenda nje nje, inakuwa ni goal kick ile.
Yeah, narrowly wide.
Anthony Martial mchezaji mtamu sana huyu. Haya, dakika 67 mchezo, Manchester 1 Arsenal 0. Tuma kauli yako, tuma utabiri wako ndani ya comment section hapo chini, kwa uniambie kwamba je, utaona kwamba mechi itakwenda na vipi siku ya Jumatatu saa 4 usiku katika mechi nchini Uingereza, Manchester dhidi ya Arsenal gani Old Trafford. Sikiliza matangazo na Walk with Sagini, mimi ni Jason Sagini the Sports Archbishop. Chukua Scott McTominay, Scott McTominay kumtafuta Anthony Martial nje ya kisanduku ku chenga mwana kubali kwa Mata, Mata na kosa kwa kosa kupatikana vizuri kabisa, anachukua David Luiz kwa Beralino, piga ndefu kumtafuta Lucas Torreira, anapata bila shaka yote kuchukua kwake Mustafa Ozil, Ozil kwake Lucas Torreira, Lucas Torreira kwake Mesut Mustafa Ozil, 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 piga ndefu kumtafuta Henrik Mkhitaryan, anapata namna gani? Hatari hapo kwa timu ya Arsenal, hatari Henrik kwa kisanduku, hatari helelelele, wapi bado, goalkeeper na nyaka David De Gea. Chukua Harry Maguire, Harry Maguire, pango pena Manchester United, Luke Shaw, Luke Shaw kwake Juan Mata, Juan Mata kwake Paul Pogba, kavuka mstari katikati huku Paul Pogba, Paul Pogba kwake Anthony Martial, Martial Paul Pogba, miguso na kubali hapa vilivyo kabisa. Nyango ya David Luiz sasa, David kwake Granit Xhaka, Granit Xhaka kumtafuta mchezaji yule Mesut Mustafa Ozil, piga ndefu kumtafuta Baba na mkoso kwa golikipa anatokea vizuri kabisa David De Gea na kuweza kuchukua mpira. Dakika 80 ya mchezo, anafanya masiara kwa David De Gea, lakini kidogo anaanza kupata ule mpira vizuri kabisa. Refa anasemaje? Anasema alikuwa offside, alikuwa ameotea. Sijui inafanyika hapa, itabidi ni msajili Callum Chambers, anaondoka Lucas Torreira. Dakika 81 mchezo, Manchester United 1 Arsenal 0 ndani ya Walk with Sagini. Haya, vuta ndefu Granit Xhaka anakosa kuchukua mchezaji yule Paul Aubameyang, piga wapi, anakosa, zuia vizuri kabisa Wan Bissaka kwa Rashford. Sasa counter attack huku inapangwa vizuri tena kabisa, Rashford kumtafuta Andreas Pereira, Pereira juu kabisa kumtafuta Wan Bissaka, Wan Bissaka angalia piga wapi, leta cross huku, leta pia pasi kwa Pereira, Pereira angalia piga wapi, Pereira, Pereira kwa Mata, Mata wapi nje, alipiga zinga nzuri kabisa, lakini kakosa kulenga lango tena kwa mara ya pili hapa. Yule mwanamali kidosho mrembo hajasimama tena kwa upande wa timu ya Manchester United, manake sasa hivi Manchester 1 Arsenal 0. Wanapiga mashuti kabisa mazuri, lakini kidogo yanakosa kulenga lango. Kumbuka kusubscribe na pia kuweka kengele on ili uweze kupata taarifa hizi ama matangazo haya kwa muda ufaao pindi zinapochipuka hapa kwenye Walk with Sagini. Anachukua Henrik Mkhitaryan katikati mwa uwanja kwake Mesut Mustafa Ozil kwa Granit Xhaka. Granit Xhaka angalia piga wapi? Vuka mstari katikati sasa kumtafuta mchezaji Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang leta kule ndefu kumtafuta na mkoso kwa anachukua Nemanja Matic kwake Juan Mata sasa Juan Mata. Juan Mata shambulizi linapangwa hapa. Chukua Anthony Martial. Martial kumtafuta Wan Bissaka kulia kwa uwanja huko, shambulizi hatari hapa kwa timu Manchester ya Arsenal hapa. Wan Bissaka ta cross magari bado. Leta cross na katizo huko mchezaji yule Bute Granit Xhaka. Anachukua Xhaka tena nahodha mpira timu Arsenal kumtafuta Aubameyang, anapata vizuri kabisa. Panga Arsenal sasa hivi kushoto kwa uwanja kule, anaangalia piga wapi? Cheki na kubali kule kinywa hapa, anakatizwa na mchezaji Lindelof. Na wakati wanasema kwamba imetosha Sagini, imetosha Sagini, imetosha, imetosha. Full time score Manchester 1 Arsenal 0. Pierre-Emerick Aubameyang itakuwaje? Manake hawa tulikuwa tunaweza kuwapiga, lakini na mikono kichwani, kwa maana ya kwamba tumepoteza. Na mfungaji goli lile Jesse Lingard amepiga attempt moja kwa mchuma ule wa timu Arsenal na akaweza kupata goli moja. Wanagota gota na Mason Greenwood pale uwanjani kuonyesha kwamba kongole mashabiki wa timu ya Manchester na pia timu nzima timu ya Manchester. Kwa hivyo full time score kutoka hapa ndani ya kusajili Manchester 1 Arsenal 0.